E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa Mange Kimambi bwana akiongea kuhusiana na Diamond na Hamisa. Nadhani mimi ni somo ongeaji sana. Tumsikilize Mange Kimambi alichokizungumza.
Shida sana kuongelea stori za Hamisa mimi because I really love her, so it's hard, right? Mimi yani kuongelea stori za Hamisa ambazo ni mbaya, it's hard. Yani sio kama ambavyo labda ingekuwa star mwingine, it's so easy ni kuongelea habari zao mbaya, lakini Hamisa hata nikimwandika kwenye app, yani wanamwandika huku roho inaniuma, yani wanaandika umbea wa Hamisa. Hata hapa nikiwapeni umbea wa Hamisa, nitawapa umbea wa Hamisa huku roho inaniuma, huku yani huku nalia ndani. Kwa hiyo nikiwapeni stori za Hamisa mjue na hapa huku amsad huku nalia. Kwa hiyo siwezi kuwapeni vizuri. Hata story ya Hamisa nazisikii. Naweza nikawapa. It's a sad story. Lakini unajua kwa sababu Hamisa has been through a lot. Kwa hata story zake mbaya mimi waga napataga shida kuziandika. So ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, hiyo mbio nishaandika kwenye hapo, nishaandika kwenye hapo toka last week. Sikiliza niwaambie wale, mapenzi ya Zuchu na Diamond ni kama umeme wa TANESCO, yapo this week, next week hayapo, the following week yapo. Nini hayapo, yapo. Sijui niwaambie ni kitu. Okay, hii story napenda lakini kwa sababu nishaandika kwenye hapo. Kwa sasa hivi Diamond yuko busy na wote, Zuchu na Alia, Zuchu na Alia, na kuna demu mwingine huko Rwanda. Naona yule yule ex wake ambao Zuchu alimuiba huko yuko naye busy. Ehe. Sasa bibie ndo akakasirika, anataka mwenzie aachwe awe peke yake. Ndio ile kujinunisha, kujiandikisha, oh, it's over, itatatata. Yani anamtingishia tu kibiriti. Ndio hilo nikaandika kwenye hapo hapo, andika ile statement yake, nikawaandikia watu kwenye hapo, nikaambia huyu anamtingishia tu kibiriti, haendi popote. Hapo anaandika hivyo ili mwenzie aachwe abaki peke yake, na haiwezekani. Diamond anasema ameshindwa kuchagua, anawapenda wote wawili, wote wawili. Zuchu anampenda Zuchu, anampenda Alia, na kashindwa kuchagua. Anasema kabisa kashindwa kuchagua, anawapenda both. Bibi anataka awe peke yake. Na Diamond anasema hata kuoa yuko tayari kuoa wote wawili, hawezi kuchagua. So Zuchu yule akiwa bize kule ndio anakuja kujinunisha huku bibie, oh, ile juzi haikuwa kiki, it was true, alikasirika mpaka aliondoka akarudi kwake, haikuwa kiki. Lakini kama nilivyowaambia kwenye hapo, nikaambia hana pa kwenda, atarudi hapo hapo. Yani hawezi kumwacha Diamond, hata mkute Diamond hawezi kumwacha, atakuwa tu anajinunisha dakika 2 anarudi pale pale, hawezi. Ila ndio hivi sasa, tatizo kubwa alionao Zuchu ni kwamba mama mkwe hamtaki, mama Dangote hamtaki Zuchu hata bure, mnaambiwa hata bure, hamtaki Zuchu hata bure. Yani Zuchu hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kikubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Kwa hiyo hiyo ndio hii situation ilivyo. Na sasa hivi ugomvi wao mkuu bwana Diamond, bibi anataka ndoa, kachoka kuwa girlfriend, anamwambia bwana yule, unanidhalilisha mimi, lakini angalau ukinioa watu hawatonicheka nikivumilia, angalau mimi mke wako. Yeah.
Ndo mvutano uliokuwepo sasa hivi muda mrefu. Bibie anapambana olewe mpaka anapambana tena. Guys, ngoja niwaambieni kitu wanawake. Hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ya kufosi. Maana sasa hivi ndo alipokuwa Zuchu. Yaani anamfosi yule sasa hivi kwenye ndoa. Yaani kwamba Diamond kumpenda Zuchu anampenda. Hiyo huwezi ukasema mpendi, maana ni mtu yuko naye for such a long time, anampenda. Anampenda Zuchu. Vile vile tunavyokaona kabaya, kanini kanini, sijui kakoje.
So huyo ni mwanadada Mange Kimambi, na hapa bwana, baada ya kuwa amezungumza hivyo, komenti za watu naona ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu akaja akasema kwamba mbona sura ya huyu mama kama kachonga ya Michael Jackson. Yakaja akasema filter za TikTok hizo, kwa sababu Michael Jackson ni yupi huyo? Kwa sababu kwamba siku akilewa atasema tu msiwe na haraka. Huyu akaja akasema hatuna haraka sisi, kwa sababu kwamba na mimi nataka nipendwe na Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba we ambaye hujabadilisha mapazia toka mwaka uanze, usiwe na haraka ya kusoma comment. Kwa sababu kwamba siku akilewa atasema yote tu hayo ambayo anasema hata yasema ya Hamisa. Tuko bize kumpa ulinzi Kamara, anasema msituchoshe. Kwa sababu kwamba ni Muislamu, acha aoe wote wawili. Yakasa kwamba huyu mama ni mnafiki. Kwa sababu kwamba ila hii dunia bwana ina mambo sana. Kwa sababu kwamba yani mpaka uje uvue nguo hadharani. Anasema kwamba kwa sababu kwamba mashavu yamekutoka, umekomaa. Yakasa pia kwamba ila wahaya huyo mama si haya bwana. Yakasa kwamba hali ya kumbe ana akili Zuchu, unajua ungebakizaga mapenzi loki ungeolewaga, but she wants to prove Tanzanians so bad maskini. Kwa sababu kwamba tusiwe na haraka tu, ambaye umbea wa Hamisa Mobetto unamuasha, anasema ila akilewa atongea. Kwa sababu kwamba kwa kweli kabisa mimi napenda dada wa taifa, anasema kwamba huwa anasema ukweli. Baada ya huu umbea nioneni haraka niwauzie bodaboda usafiri ambao utakuzungusha insta nzima kupata umbea mwingi. Sasa kwamba dada Hamisa anza kuarisha kabisa umbea, maana uko mdomoni.